Roho na pia kijamii. Mambo mangapi? Manne. Huyo ndiye mtu aliyekomaa. Lakini hizo shule zingine zote huwa zikuzi watu kwa hayo mambo, badala yake zinakuza watu kuwa kiakili na kimwili. Hiyo kama mnanipata. Hiyo elimu ya kukuzwa akili, mwili, kiroho na kijamii inapatikana ndani ya shule zetu. Na nikawatia moyo kwamba kuna uwezekano unaweza kuona kwamba shule iliyoko karibu hapa haitamfaa mwana wako. Nikakwambia kwamba kuna shule nyingi za mbali za Kiadventista ambazo unaweza ukapeleka watoto wenu. Si lazima mpeleke kwa shule hii, lakini uweze kuhusika vikamilifu katika ukuaji wa kile ambacho kinakufaa. Tukasema kwamba shule zetu tuzikuze, nazo zifanye namna gani? Zitukuze sisi. Yaani kwa maana kwamba ukisimama na shule yako utapata kazi. Hivi si pale unapolima ndipo unapokula? Eh? Sasa tukiweka watoto wetu kwa hizi shule zetu, si mboga tutapeleka kwa hizo shule? Si mahindi tukilima tutapeleka kwa hizo shule? Na pesa inarudi wapi? Pesa inarudi wapi? Si inarudi kwetu. Sasa wewe unatoa wapi nguvu ya kupeleka watoto wako katika shule ambazo haufaidiki? Wakati mwingine nikamsikia aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya akisema kwamba wale ambao wamewekeza share ndio watafanya namna gani? Ndio watapata. Sasa nawahimiza hata sisi tuwekeze share kwa shule zetu za Kisabato. Halo, tuwekeze share hapo, maana hapo ndio kuna dili. Wakati mtoto wako anamaliza shule, hapo ndio anapata kazi. Kwa sababu gani? Anajulikana, amekuwa katika hiyo misingi. Hata leta elimu ambayo haifai kwa watoto wetu wanaokuja kwa kizazi kinachokuja. Hii kama tunapatana, hii kama tunaelewana. Malengo ya nne ambayo shule zetu huwa yako nayo, zinahimiza mtazamo wa jumla wa imani na kujifunza na mazoezi pamoja na mtaala unaoshughulikia mahitaji makuu katika maendeleo ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii, kihisia na kitaaluma. Halo, leo tumeongeza kitaaluma. Labda mtoto wako ni mwimbaji, si ndio? Mtoto wako ni mwimbaji. Hizi shule zetu zina waimbaji wazuri jamani. Sema zina waimbaji. Zina waimbaji wazuri hizi shule zetu. Kwa maana kwamba mtoto yule ikiwa ni mwimbaji atajulikana kwa kipawa chake. Lakini pia kama ni daktari katika kile kitengo cha wana Pathfinder utamuona tu. Wakati mtu anapopata jeraha utaona anavyofanya kazi. First aid kits. Lakini pia kama ni mhubiri atajulikana tu, atajengwa katika hicho kitengo. Lakini pia kama ni injinia, kwa muundo wa CBC shule zetu zinafanya vizuri, zinafanya vizuri sana, zinafanya vizuri. Kwa hiyo atakuzwa katika nyanja zote, kiakili, kimwili, kijamii, lakini kiroho na pia kitaaluma. Sijui mbona mnachukua watoto wetu katika shule zingine. Shule zetu ndizo dini. Sikiliza wapendwa, shule zetu pia zinahimiza ubora katika maneno yote yenye fursa mbalimbali zinazotolewa. Kwa hiyo fursa pia watoto wetu wanatafutiwa fursa. Kwa hiyo malengo makubwa ya shule zetu ni kujenga fursa za ndani kwa ndani, internal opportunities. Hatuhitaji kwenda kutafuta fursa sehemu nyingine. Ikiwa basi ni yule ambaye hawezi kabisa, fursa ya kazi yake iko hapo ndani ya shule. Zinahitaji watu wa kufanya usafi. Si zinahitaji watu pia wa kuleta magazeti. Zinahitaji watu wa kupanga vitabu. Wanatoka wapi? Wanatoka wapi?
Tunatoka hapa ndani ya kanisa. Mbona tusipeleke watoto wetu? Tunaruhusu watoto wa wengine wanakuja kuchukua nafasi. Watoto wetu wako pale. Halo? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kupeleka watoto wetu katika hizi shule. Narudia tena, iwapo utaona kwamba hizi shule ni mbali, mfano ikiwa unaona kwamba shule yenu kama ni ya primary iko karibu na wewe, na kuamini tunakukaribisha kule kwetu Sene South East Nyanza Field. Tunayo shule inayoitwa Hekima, inafanya vizuri sana tena kwa gharama ndogo, lakini pia tunayo Nyasi ya sekondari inafanya vizuri sana. Kama utaona hapa ni karibu, walete kule kwetu, waje wanuse hewa ya Tanzania kidogo, wakirudi hivi anakuja na mchele ama namna gani, si ndio? Akija hapa anakuja na Kiswahili kingine, anawafunza Kiswahili kizuri. Lakini pia hata sisi tunawaleta watoto wetu huku. Lakini pia nikawaambia kwamba tunazo colleges zetu, tunazo shule zetu za kitengo cha juu, colleges. Tunayo Kamagambo, tunayo Nyanchwa, tunayo shule gani tena pale wanapoprintia vitabu panaitwaje? Tunayo Kindu, tena shule nzuri sana ya juu ya afya. Lakini pia Nyanchwa tunayo shule ya walimu, tunayo shule ya manesi. Sasa hivi tunavyozungumza manasi wanaenroll pale. Nataka tena upeleke watoto wapi? Tunayo Baraton, lakini pia Kamagambo inaendelea kupanuliwa zaidi. Kuna uwezekano kuanzia mwakani tutakuwa na kozi zote ndani ya ile shule, na viongozi walioko pale wametoka wapi? Hapa hapa. Ina maana kwamba mtoto wako akifika pale atapambania maisha yake, lakini pia akiwa anasoma mule mule ataandikwa kazi. Hii kama tunapatana. Kwa hiyo tukiendelea kujenga shule zetu hatutakuwa na utepetevu wa kupata kazi. Badala yake kazi tutazijenga sisi wenyewe, maana kila tunapoweka watoto wetu ndani ya shule vitengo vinazidi kuongezeka, vitengo vinazidi kuongezeka ndani ya shule zetu za primary, shule zetu za sekondari, shule zetu za colleges na pia university. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwahimize kwamba na shule zetu hazina gharama yoyote. Hazina nini? Gharama. Mfano niwaulize, hivi ukipeleka mtoto shule gani iko hapa sekondari ambayo si ya kanisa, si ya kanisa letu hapa, eh? Kwa mfano ukipeleka mtoto wako Nyabururu, Kereri, at least nimekuwa pale Kisii University na ina kitengo cha kanisa.